Ehe, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe tena tena na tena katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, na hapo bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kujipatia zile update ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote, bali ni hapa hapa Dar_Live_Trends. So ili wa kwanza kupata video zetu, basi unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bana, sikwambie mtu, ya Mungu ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni fire sana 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 sana. Hivyo unachotakiwa kukifanya tu ni kuwa mtulivu, lakini pia kuhakikisha kwamba unafanya kile kitu ambacho kipo bora kabisa kuliko vile vitu vingine. Bana, ni yule mama mkwe, mama ambaye siku zote balaa lake linajulikana kabisa, kwa sababu pale Madale kuna bibi mama wake wameshachapu makofi mara kibao sana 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 sana. Kama ulikuwa unataka kumjua nani alichapu makofi na mama Diamond, bana, si wakati wake, kwa sababu tusije tukamsha mengine, tusije tukaibua mengine ambayo yalishapita. Lakini bana, naomba tu nimtaje kwa sababu ukiamua kuongea umbea basi unaongea umbea kweli kweli, usibaki tu ukaishia hapa. Hebu waambie fans ili waweze kujua. Kama mlikuwa mjui bana, Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz hapo awali aliweza kumpiga makofi mwanadada Hamisa Mobetto wakati ambapo alikuwa anakaa Madale wakati anadeti na mtu mzima Diamond Platnumz. Unaambiwa bwana, mama Dangote, mama Diamond ni mtu ambaye hanaga masiala kabisa katika swala linapokuja kwamba wewe ni mkwe wake alafu ukaletaleta vitu fulani, unaambiwa mama Diamond bwana akiamua kuamsha dude, anamsha dude kweli kweli. Lakini sasa bana, kutokana na yote, mama Diamond hivi, mama Diamond vile, mama Diamond kule, tumeona mama Diamond siku zote amekuwa akiongea vitu vingi sana kutokana na bibi mamazi wake mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kwa wakati huu tumemwona akiwa mtulivu kabisa, akiwa mstaarabu na akiwa hatujamtegemea wala hatujamzoea mama Diamond yule ambaye sisi tumemzoea. Tumemwona mama Diamond yule ni mtu wa kuamshaamsha, lakini now time kwa mwana mama TanashaDonna Oketch tumemwona akiwa mstaarabu sana, na kama vile akimchukulia TanashaDonna ni sawa sawa na kama Zari watano hivi, yani nikimaanisha tabia za Zari zile nzuri nzuri kidogo kuzidisha times 5, basi ndio utaweza kupata Tanasha, utaweza kumpata Tanasha mmoja. Na sio katika tabia tu, wenyewe pia wanakuambia katika uzuri, yani Zari, ukachukua Zari watano ile sura yake ilivyokuwa na ukaiweka uzuri wake ukai times 5, basi ndipo ambapo utaweza kupata uzuri wa TanashaDonna Oketch, kitu ambacho watu wengi kwa kweli hawajaamini kama kweli mama Diamond, mama Platnumz anaweza kufanya ama anaweza kusema vitu kama hivyo hapo, kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, mama Diamond kweli unaweza kufanya au unaweza kusema vitu kama hivyo? Ni kitu ambacho kwa kweli watu wengi wameweza kushangazwa, na watu wengi wameweza kumsifu Mama Platnumz kwa sababu Mama Platnumz siku zote amekuwa mtu wa kupewa lawama, lakini Mama Platnumz now time amekuwa mtu fulani hivi ambaye anapewa respect, anapendwa na kila mmoja kutokana na kile ambacho yeye anakifanya, na ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakimpenda sana, na watu wengi wakiwa wakimkubali kwa kile ambacho anakifanya. Mama Platnumz bwana ni mtu ambaye siku zote amekuwa akionyesha vitu vingi sana ambavyo yeye anaonekana kuwa lil, anaonekana kutokuwa mnafiki hata kidogo. Mtu ukizingua yeye hakucheleweshi, anaruka na wewe, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimlaumu, wakimtupia lawama, lakini yeye hawezi kujali, na alishawahi kusema kabisa hawezi kuwa tayari kuona mtoto wake anaharibiwa na mtu yoyote au kuona mtoto wake anachezewa na mtu yoyote, kitu ambacho Mama Platnumz, Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz, Mama Simba amekuwa akikifanya hivyo. E bwana, uchungu wa mtoto aujuae mzazi, uchungu wa mwana aujuae mzazi. Hivyo Mama Platnumz ana kila sababu, ana kila sifa, anastahiki kufanya chochote kile ambacho yeye anahitaji kukifanya, ili mradi tu kumuona mwanae yupo katika situation ambayo ile yeye anayoitaka yeye. Kwa hiyo hayo mengine sijui nani kafanya nini, nani kaenda wapi, hayo tunamwachia ama tunawaachia wenyewe, lakini yeye anachokijua ni kwamba hataki kumuona mwanae analetewa ujinga na msichana yoyote yule, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana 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 Mama Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Mama Platnumz ni mtu ambaye anaweza akafanya lolote kwa mkwe wake, na hivyo kwamba watu wengi wakisema kwamba kutokana na ule uswahili wa Mama Platnumz, Mama Diamond na Esma ndivyo ambao pia umesababisha mpaka Tanasha Donna ameondoka. Lakini unaambiwa hata Tanasha Donna akaondoka, lakini ameondoka kwa wema kabisa. Tanasha Donna si mtu fulani hivyo wa kuweza kugombezana na hatua kubwa, hivyo alivyoona tu mwenyewe kama vile mambo hayako sawa, mambo hayapo liti, basi aliamua kuondoka mwenyewe kimya kimya na kuamua kurudi zake Kenya. Tuliona kabisa Tanasha Donna ni kama alikuwa anamhofia sana Mama Diamond toka first time, kwa sababu tuliona kabisa Tanasha Donna aliweza kujificha mpaka chini ya uvungu kipindi ambacho anaanza kwenda kukutanishwa na Mama Diamond na mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho kwa kweli watu walianza kuona kabisa mbona kama vile Tanasha Donna ana hofu kabisa. Lakini bwana Tanasha Donna anazidi kupewa credit kwa sababu hakuna mtu ambaye hajamsumbua Mama Platnumz kama Tanasha Donna. Tanasha Donna ameonekana akiwa mtulivu sana, hata ukamchokoa chokoa vipi yeye atabakia na misimamo yake, atabakia akitulia kama ilivyokuwa kawaida, kitu ambacho kusema za ukweli hakijawahi kutokea kwa babies mamas wake wa mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi watu wengi wakimgea credit sana Tanasha Donna Oketch kwa vile vitu ambavyo huwa anavifanya. Ni kitu ambacho ni bora sana, ni kitu ambacho ni kizuri. Kama ulikuwa haukijui wewe, basi jua kwamba mtu mzima Diamond Platnumz kusema za ukweli kwa Tanasha pale alipata mwanamke bora kabisa, kwa sababu ukizingatia mpaka Mama Platnumz, Mama Dangote, Mama Simba kukusifia wewe mwanamke wa mtu mzima Diamond Platnumz, ujue sio kitu kidogo kama vile ambavyo wewe unavyofikiria. Ni kitu ambacho kiko liti, ni kitu ambacho ni kizuri, ni kitu ambacho watu wengi hawajasifiwa kama ambavyo amesifiwa Tanasha Donna. Hivyo basi lazima Tanasha Donna apongezwe, lazima Tanasha Donna apendwe na kila mmoja kutokana na vitu ambavyo yeye anavyo. Hivyo basi mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na Mama Platnumz, Mama Dangote kumsifia Tanasha Donna? Unaona kabisa amemsifia kutoka moyoni au ameongea tu ili mradi yaishe? E bana, komenti yako hapo chini naihitaji ili tuweze kubonga, ili tuone kitu gani ambacho kweli kimefanyika, kiko right au kiko wrong. E bana, Dar Live Trend ndo jina la kampuni, ndo jina la media, so usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa